Mama anafahamika sana kwa jina la Bibi Sambusa. Kiuliza tu Bibi Sambusa wanakuleta.
Aliwakusanya majirani wote, watabakhat biyadaiha at-tayyiba al-mubaraka, aliwapikia kwa mikono yake yenye baraka shahi walmandazi na mandazi.
Mwombee dua, na kweli alifanya dua kama leo, kesho ni siku ya safari. Kawaita wamama wote wa mtaani hapa. Kwa maana hiyo yeye kama ndio ilikuwa kuagana nao. Ehe. Kapika pika mwenyewe chai, katengeneza maandazi. Mimi mwanae ni nafanya biashara ya sambusa, nikamtengenezea sambusa, nikamtengenezea bagia.
Anaagana na majirani zake, anawaomba dua, akafanyiwa dua, akaagana na majirani zake. Binti yake anasema ni maajabu, tunaanza sasa kurudisha nyuma mkanda. Wakati kabla hajaondoka, vituko, matukio, harakati zake tunaona ni ya kawaida. Sasa tunaona kwamba kumbe alikuwa anatuaga. Aliwahi kumwambia binti yake Rehema, nikiondoka utapata tabu sana, hii nyumba hii utaiona kubwa sana, sijui kama utaiweza.
Unajua Salida, Mama Lei atapooza sana nikiondoka. Yule mdogo wangu akamwambia atapooza kivipi? Atabakia peke yake, nyumba hii itakuwa kubwa kwake. Mimi nikatoka. Nikamwambia, mama unaongeaje? Akacheka tu. Akasema hapana, yani nasema utapoza. Nikamwambia mimi nitakaa pale getini, nitakuwa nasalimia watu nje.
Kabla ya kuondoka kwake, dhahabat ila suq, kaenda sokoni, litujahiza liauladiha wa banatiha, ili aende awaandalie watoto wake maisha kidogo. Fashtarat lahum 30 kilo ruz, aliwanunulia kilo 30 ya mchele akaweka ndani, kilo 5 ya sukari kaweka ndani, kanunua unga kaweka ndani. Hana mume, hana msaada, ana watoto 6, wa kiume mmoja, wa kike 5. Anaelekea safari. Safari ni hatua, anatakiwa awe ana pocket money. Lakini akaona, akamwambia mwanae Rehema, safari hii hutakiwi ukaenda ukaacha familia yako katika hali ngumu. Binti yake anamwambia mama, usinunue kilo nyingi, chache chache zinatosha. Allahu akbar.
Kitu cha kwanza amekwenda zake sokoni, amenunua mchele kilo 30. Akaja akaweka ndani. Akanunua sukari kilo 4. Nikamwambia usinunue kilo 4, nunua tu kilo 2, hizo nyingine tutanunua tu. Mbona tunaweza kufanya biashara? Akanunua unga. Yaani kaweka maandalizi yake vizuri kabisa. Akasema unajua safari hii ukiwa unakwenda usiache mgonjwa, usiache mtu ana njaa, ni vibaya.
Wangapi katika sisi tuna biashara kubwa sana? Ukiambiwa sambusa, fanya biashara sambusa, unaweza kumpiga mtu kibao. Unanidharau? Umeniona mimi mchovu mpaka unaniambia kuna dili ya sambusa? Lakini sambusa yake ni bora kuliko kampuni yako, kuliko gereji lako, kuliko magari yako, kuliko biashara zako, kuliko duka lako la nguo, kuliko duka lako la spare, kuliko duka lako la hardware. Huna faida wewe ambaye mpaka leo unasema najipanga, mamilioni umezikalia. An-nafsu tamaa awidha alqanaa, nafsi ina tamaa, izoweshe kukinai. Penye nia pana njia. Mama huyu ni mbora mbele ya Allah kuliko mimi na wewe ambaye mpaka leo una duka ambayo msingi wake tu zaidi ya milioni 50 ya Tanzania. Mlango Kariakoo kwa mwaka unalipa kwa dola zaidi ya dola sio 10,000 na ngapi, 20 na ngapi.
Milioni 7-8 kwenda haji unasema huna, nikijaliwa. Dubai hujaliwi, eh? Unaenda kwa majaliwa yako. Hong Kong unaenda kwa majaliwa ya nani? Bangkok unakwenda kwa majaliwa ya nani? Istanbul Uturuki unakwenda kwa majaliwa ya nani? Huku Makka na Madina unasubiri majaliwa. Ndugu zangu, mama huyu akhbari zake ni nzito sana. Falau kanat an-nisa'u kamithli hadhi la fudhilat an-nisa'u 'ala ar-rijali, lau wanawake wote wangelikuwa na imani kama Bibi Fatma Saidi Gamba, wanawake wangekuwa watukufu zaidi kuliko wanaume mbele ya Allah jalla fi'ula. Fama at-ta'nithu lismi shamsi aibun wala at-tadhkiru fakhrun lilhilali, kwani jua kupewa jina la kike si aibu na mwezi kupewa jina la kiume si aibu. Kuwa mwanamke si aibu, mwanamke huyu ameweza kuliko hata mimi na wewe, ambao mpaka leo unazichungulia tu pesa zako, unataka kila siku zianze kuongezeka. Wailun likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada. Ole wake kila mwenye kuramba visogo, ambaye kazi yake kukusanya na kuhisabu. Sasa naelekea kwenye bilioni wakati nilikuwa kwenye mamilioni. Nitafika tu na mimi kwenye T walikofika wenzangu. Hatimaye na mimi nitakuwa na jina tu kama wenzangu. Allah anasema yahsabu anna malahu akhlada, anadhani mali yake itamwacha kuishi milele duniani. Kalla, si hivyo, akome huyo. La yumbadhanna fil hutama, taingizwa katika moto wa Allah. Wama adraka mal hutama, kipi kilichokujulisha hutama ni nini? Narullahi almuqada, ni moto wa Allah wenye kuwakawaka, allati tattali'u ala alafida, ambayo akishaingizwa muhusika wake ndani ya moto ule unakimbilia kutafuna moyo kwanza, kwa sababu ulikufa duniani haukuwa na habari ya Allah wala Mtume Muhammad. Moyo haukuwa na habari na dini wala hija wala umra wala nguzo za Uislamu. Na ndio maana unaanza kutafunwa na moto maalumu ambao unawasubiri wakusanyaji wa mamilioni. Hawafanyii kheri yoyote. Hata akiambiwa kuna jambo la kheri atatoa 100, akifuatwa na wachezaji anataka kichwa, atatoa mamilioni. Mamisi atatoa mamilioni. We darweshi utamsifia wapi? Jamaa anataka masifa. Ijumaa zilizopita nilikwambieni khutba za Mtume Muhammad zilikuwa kali. Kwa wenye kuchukia kwa maneno haya, Allah awaongoze, awaonyeshe haki. Nia yetu kufufua nyoyo zilizokufa na hatuna chuki na mtu. Ndugu zangu, mama huyu sasa anapanda ndege. Naomba mnivumilie kidogo. Min Mwananyamala wa min Magomeni ila matari Dar es Salaam, kutoka Mwananyamala kupitia Magomeni kisha kupitia airport ya Dar es Salaam, hatimaye anatua katika airport ya Jidda karibu kabisa na jiji la Makka, na kuanza kufanya umra yake ya kwanza. Cha ajabu kuumwa kote, lakini kule Makka hajaumwa hata kidogo. Hatta yassara Allahu laha ada jamii almanasik, Allah alimfanyia wepesi akaweza kutekeleza ibada zote za hija kuanzia yaumu tarwiya mpaka akhiru ayami tashriq, mwisho kabisa wa ayamu tashriq alimaliza yote. Kiongozi wao upande wa kina mama, Mama Raya, alisema
Tulipofika tawafu ile ya mwanzo akafanya mwenyewe kila kitu, akafanya mwenyewe. Kitu kingine ambacho bibi alikuwa nilikuwa nikikiona kwa vile ndo nilikuwa naye karibu sana, bibi alikuwa hana mazungumzo na mtu. Hilo ilikuwa yeye hana. Utakuta watu wanaongea katika vyumba vyao, lakini bibi utamkuta anaongea na kitabu, anaongea na msahafu. Hii ndio ilikuwa moja katika siri ya yule bibi.
Kanat la tukallimu illa alquran, alikuwa na wasifu maalumu, hashobekei chakula, hakimbilii juisi za Kisaudia wala matunda za Kisaudia, muda wote yuko ndani, hana stori na mtu, mkimya kupita maelezo. Akiongea anaongea na Qur'ani tukufu akiweka juu ya mapaja yake mawili, ama ameshika Qur'ani au anavuta uradi, anamdhukuru Allah jalla fi'ula. Mama Raya anasema siku moja alimkuta amekasirika kweli kweli, mama yule asiyeweza kuongea, asiyekuwa na taimu na mtu. Siku hiyo ndo kaonekanika amekasirika, anagombana na wanawake wenzie. Kisa ni nini ndugu zangu? Lau ningelipenda khutba hii kuifanya Ijumaa mbili, ningekwambieni sana arifuha fil khutbati alqadimati, lakini nivumilieni ndugu zangu, kilichobaki ni kidogo sana. Mama Raya akasema nini tatizo? Wasikia wanajiorganize, wanajipanga usiku huu kwenda kuubusu, kuugusa Alhajarul Aswad, jiwe jeusi. Hawataki kunichukua eti mimi mzito, mgonjwa, mtu mzima. Sikubali kuniacha, nataka kuongozana na nyinyi. Akalazimisha ndugu zangu, akaenda nao ndugu zangu. Falamma wasalat ila alharam, alipofika pale msikiti wa Makka ndani ya Alkaaba, pahala ambapo pana watu zaidi ya milioni 6 mpaka 7, fadaat minhum, akawapotea. Wakarudi wale usiku wa manane, wamechanganyikiwa, wanamwambia Mama Raya, kapotea Bi Fatma, tulisema alikataa. Mama Raya alikwisha hisi, kwa sababu ni mwalimu wa dini, kama huyu ni mwanamke wa ajabu sana. Akasema msiogope, mimi nawahakikishia tarudi huyu mama. Wa idha biqubaili alfajri, karibia na alfajiri, mama Bibi Fatma, mkazi wa Mwananyamala, mtu mzima mwenye umri wa miaka 68, Bibi Sambusa, sidhani kama amewahi kutoka nje ya nchi yake ya Tanzania, anarudi ndugu zangu.
Na kuna siku moja bibi alikasirika kwa sababu wanaokaa chumbani kwake hawakutaka kumchukua, sema leo lazima na mimi nikaishike Kaaba. Sasa wakamchukua. Baada ya kufika kule bibi akapoteana na wenziwe. Wakaja wakanigongea mimi usiku, wakaniambia Mama Raya, bibi hatunaye, katupotea. Nikamwambia msiwe na wasiwasi, kama ilikuwa ni saa 8 ya usiku, nikamwambia bibi atarudi. Na wallahi Mwenyezi Mungu alimpa fahamu, akienda akafanya tawafu peke yake, akashika Kaaba na akarudi mwenyewe nyumbani kama nilivyowaambia atarudi, na akarudi. Kwa hiyo lile lengo lake ambalo alilitaka yeye kwa akaishike Kaaba, basi Kaaba alishika na akarudi mwenyewe katika hoteli.
Man kana maa Allah kana Allahu maah, atakayekuwa pamoja na Allah, Allah yuko pamoja naye. Ndugu zangu, walipomaliza harakati ibada zote katika mji wa Makka, sasa wanaelekea Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hana alana aldhihabu ila madinati alhabibi almustafa. Hivi sasa imewadia muda sasa wa kwenda kuzuru mji wa imani, mji wa Mtume Muhammad, Madina. Fajaat hafilatu naqli, basi lililoandaliwa kwa ajili ya wana wa taasisi hiyo ikafika. Farakiba jamiu alhujjaj amir rukab, wote wamepanda katika basi hiyo ila almadina, wanaelekea Madina. Wa fi athnai tariq, walipokuwa wako njiani, maridhat wa taibat, akaanza kuugua kidogo, akaanza kuchoka kidogo, mpaka wakaanza kumwagia maji, kumwita daktari wao ampe dawa kidogo. Yuko njiani, wameteremka. Kwa wale waliokwenda Makka na Madina, masafa ya Makka na Madina inaweza ikawa kama masaa 4, na mashaallah barabara zao ni nzuri, hakuna foleni. Kuna misikiti mingi barabarani, unashuka, kuna maeneo mbalimbali ya kupata vinywaji, kuna maeneo mbalimbali ya kupumzika. Wakashuka maeneo fulani, wakamzuia yeye asishuke katika basi, wao wakaenda wakakidhi haja zao, akaachwa na daktari wao. Walipomaliza sasa wanaelekea jiji la Mtume Muhammad, Madina.
Falamma wasalat as-sayyaratu madinata rasulillah, hivi sasa basi linaingia ndani ya jiji la Mtume Muhammad, Almadina Almunawwara. Wattajahat ila alfunduq, kisha basi likaelekea katika hoteli iliyoandaliwa kwa ajili ya mahujaji hao. Wa idha as-sayyara tujannib amama babi alfunduq, gari ilipopaki mbele kabisa na mlango wa hoteli lile. Wa idha tasqutu as-sayyidatu Fatima, tahamaki akaanguka ndani ya basi. Kumbe sakaratul mauti sasa imekwisha mfikia. Wakashuka watu wote, akaachwa peke yake. Gari ya ambulance ikaja, fajaat sayaratu lisafi litusaifaha ila almustashfa, akaharakishwa haraka kabisa kupelekwa hospitali. Alinitoa chozi Sheikh Khalifa wakati namhoji, anasema wallahi kana kwamba alikuwa anawaambia wanawake wenzake, mnafurahia kufikia hoteli nzuri kama hii na kukimbilia kuchagua vyumba vizuri katika mahoteli ya Madina, maana mashallah mahoteli yao ni mazuri. Akasema mimi chumba changu sio katika hoteli hii, chumba changu mimi ni katika makaburi ya masahaba wa Mtume Muhammad. Kupelekwa ndugu zangu, walakin duna jadwa, bila ya mjadala wa aina yoyote. Fawajadaha al-atibba'u waqad intaqalat ila ar-rafiq al-a'la, madaktari kumpima wanamkuta amekwisha enda kwa yule kipenzi chake Allah jalla fi'ula. Fawallahi fakaannaha kanat tantadhiru alwusula ila almadinati almunawwara, ila madinati alhabibi almustafa. Wallahi utadhani ya kuwa kuumwa kote Tanzania, misukosuko yote, milima, mabonde, visiki alivyovikanyaga, kama nilivyowaeleza hapo awali, utadhani kama alikuwa anasubiri tu akanyage mji wa Mtume Muhammad ndipo roho yake itoke. Taarifa inakuja, Bi Fatma amekwisha fariki. Viongozi wakafaiti ili aweze kuoshwa mapema. Ni usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Kiislam tayari Ijumaa imekwisha ingia, na Mtume anasema man mata fi yaumi aljumuati au fi lailatiha waqahu Allahu ta'ala adhab alqabri, atakayefariki usiku wa kuamkia Ijumaa au ndani ya siku ya Ijumaa, huyo Allah amempa garanti ya kumwepusha na adhabu ya kaburi. Bi Fatma ameondoka na alama zote. Ndugu zangu Waislamu, pasipoti yake ilikuwa imeshikiliwa na watu wa taasisi. Kama ilivyo kawaida, pasipoti zinabakishwa na wale watu wa taasisi. Serikali ikataka kujiridhisha waone pasipoti yake kweli alikuwa ni hujaji na nini. Katika kuchelewa chelewa, walitamani aswaliwe ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sala ya Ijumaa. Haikuwezekana, lakini kilichotokea haikuwa mbaya. Ni Ijumaa ile ile, badala ya salatul Jumua ameswaliwa baada salati al-asri, mbele ya mihrabu tukufu duniani kulikoni mihrabu zote. Na Mtume Muhammad kushotoni mwa mihrabu yake amelala, amezikwa mule ndani. Jeneza la mfuasi wake kipenzi chake Bi Fatma kinawekwa mbele ya mihrabu yake, anaswaliwa na watu watukufu ambao tunaamini Allah amewafutia madhambi kwa ibada yao ya hija. Mamilioni ya mahujaji kutoka nchi mbalimbali wanamswalia Bi Fatma Saidi Gamba, muuza sambusa wa Mwananyamala. Kisha jeneza lake likabebwa. Ndugu zangu, nimepelekwa wapi ndugu zangu? Nimepelekwa katika makaburi ya masahaba.
Anaswaliwa ndani ya msikiti ambao Mtume anasema raka mbili inayoswaliwa katika msikiti wangu huu ni bora mbele ya Allah kuliko rakaa 1000 inayoswaliwa katika misikiti mingine yote duniani ukitoa msikiti wa Makka. Salatun fi masjidi hadha ta'dilu alfa salatin fi ghairihi illa almasjid alharam. Bahati ya kwanza. Bahati ya pili ndani ya mji wa Mtume Muhammad Madina, ambapo Mtume anasema wal madinatu khairun lahum law kanu ya'lamun, na Madina ni bora kwao lau wangelijua hilo. Na katika hadithi aliyopokea Imamu Ibn Majah kwa nambari 3112 Mtume anasema man istataa an yamut bil madinati falyaf'al, anayeweza kuishi ndani ya mji wangu wa Madina mpaka umauti ukamfikia, basi na afanye hivyo, fa inni shahidun wa shafi'un liman mata fiha. Natoa bishara njema kwa yoyote yule atakayefia katika mji wangu wa Madina, mimi nitasimama siku ya Kiyama kidete kabisa kuwa shahidi wake na muombezi wake siku ya Kiyama. Kisha akapelekwa katika makaburi ambayo Bibi Aisha anaeleza, anasema Mtume aliyazungumzia makaburi ya Baqi' na makaburi ya Al-Hujun. Makaburi ya Al-Hujun ni pale karibu na msikiti wa Makka ambapo wamezikwa masahaba wengi akiwemo na mke wa kwanza wa Mtume Muhammad, Bibi Khadija. Na makaburi ya Baqi' ni karibu kabisa na msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume katika hadithi alipokea imamu katika maimamu katika kitabu chake cha Al-Kashaf na Al-Imam Ibn Hajar katika Asila wa Ujuba ukurasa wa 68 na Al-Kashaf mjaladi wa kwanza ukurasa 199, Mtume anasema Al-hujunu wal-baqi'u yukhadhani biatrafihima wa yunsarani fil janna, makaburi haya mawili ya Al-Hujun, makaburi ya Makka, wal-Baqi' makaburi ya Madina, yukhadhani biatrafihima, vitachukuliwa hivi viwili na malaika, vitabebwa pamoja na waliomo ndani yake, wayunsarani fil janna, na watatupwa katika pepo. Bibi Aisha anathibitisha, ndugu zangu, kwa kutuambia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuamka siku moja usiku, akamwambia wapi? Amechanganyikiwa, amehuzunika. Anasema anaelekea makaburi ya Baqi'. Atani Jibril, Jibril amenijia, wa qala li, na akaniambia inna Allaha ya'muruka, Allah anakuamrisha an tadhhaba ila al-Baqi'i fatastaghfira li ahliha, nenda katika makaburi ya Baqi'i. Ni usiku wa mwisho, yani mwisho ule wa usiku kwenye saa 9, 10, 11 usiku, Mtume aliambiwa nenda kawaombee waliozikwa katika makaburi ya Baqi'. Ndugu zangu, akazikwa katika makaburi ambayo ndani yake kuna Fatima bintu Muhammad, ndani yake kuna watoto wa Mtume Muhammad, ndani yake amezikwa Aisha zawjatul Habibi Muhammad. Makaburi ndani yake kuna Abu Huraira, kuna Uthman ibn Affan, kuna masahaba watukufu watakatifu. Kama maiti wanawasiliana na kupokeana, amepokelewa na masahaba wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu kwa maneno mawili. Neno la kwanza, Al-Imamu Al-Bukhari amepokea hadithi kwa nambari 1890, dua aliyokuwa akiomba Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alisikika akisema daiman, Allahumma rzuqni ash-shahadata fi sabilik, ewe Allah niruzuku nife shahidi katika njia yako. Waj'al mauti fi baladi rasulik, ijalie kifo changu kiwe ndani ya mji wa mtume wako Muhammad.
Na Alimamu Al-Ghazali katika shairi lake zuri kabisa la kumwomba Allah amjalie azikwe katika makaburi ya Baqi', alikuwa akisema ilahi najjina min kulli dhiqin fa anta ilahuna maula aljamii wa hab lana fil madinati mustaqarran wa rizqan thumma dafnan bil Baqi'i. Alikuwa akimwomba Allah amjalie azikwe katika Al-Baqi'ul Gharqad. Ni kisa cha ukweli, ni kisa cha uhakika. Kichwa cha habari cha khutba yetu ya leo kilikuwa kikisema kisa cha bibi muuza sambusa wa Mwananyamala aliyefia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Niwarudishe hivi sasa kutoka Madina, niwalete mpaka airport ya Dar es Salaam, tupite kuiaga ofisi ya Al-Haramain iliyopo Magomeni, tupeleke msiba katika nyumba ya Bibi Fatma Saidi Gamba Mwananyamala, kona ya eneo la vijana kati ya Kinondoni na Mwananyamala. Tuwape hongera na pongezi mama yao kupata mwisho mwema, na kumwomba Allah mimi na wewe, ya Rabbi tupe mwisho mwema. Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana, Allahumma ahsin khitamana. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al a'malana khalisan liwajhika wa laysa li ahadin fihi shay'a. Allahumma innana nas'aluka al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa 'abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa afwan ala al-itala, ninawaomba radhi sana kwa kurefusha. Allah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.